Kuwe na watu wamekufa, lazima kuwe na watu wameumia, lazima kuwe na mvurugano, lazima kuwe tu na maandamano, lazima kila siku ina kitu yake. That is the problem with our president. Yani hakuna siku itakaa tu mko peace. Hata kama mkitoka hapa leo imekuwa ni matanga, anapewa maneno yake huko. Haya, akitoka hapo utasikia kuna ingine. Before you wake up early in the morning, hata ukiamka tu saa 6, saa 7 usiku, saa 6, saa 4, umelala kidogo, umeamka hivi, ukifungua simu yako, ingia Twitter, there is something new trending.
Actually, there's this man who was blaming Mr.
Not good, worse.
President Angwa, not Orengo, something. I'm gonna remember the name. So that person was blaming it Mr. Ruto for killing an innocent man. So it's like umesema tu hivyo, Ruto everywhere he is, kuna kitu ambacho kina happen ambacho watu hawapendi, ambacho watu wanakikataa. Yes. But now the thing about the reshuffling of CSs, reshuffling of people all the time, I think that one inamharibia kabisa, sababu like we ask who, kuna hata ni Mr. Frederick ndo aliuliza who are we ever going to blame for things? Like if things in the health department haviko sawa, who are at the end of 2027 tutakuja kublame nani? Kama vitu vya nini, like what else? Education haipo sawa, who are we ever going to blame when after every 6 months kuna mtu mwingine anawekwa, after every 2 months reshuffle, reshuffle, reshuffle? And then now when Kenyans complain, enyewe this is kilio cha kujitakia. When Kenyans complain, inabaki kwamba we are very ungrateful people. Are we ungrateful really, or is just that watu wanachoka tu, wanakaa tu wanachoka? So Mr. Producer, is it ready? Okay.
Haya, asanteni sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa my party leader, kiongozi wangu Baba Raila Amolo Odinga, familia ya ndugu yetu George ikiongozwa na Mama Karen, wote ambao mmefika hapa na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo, hamjambo. Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna. Ukiangalia, ngoja kwanza, ukiangalia hapa mbele, huyu muungwana amelala, amefunikwa na bendera ya chama cha ODM. Nataka nikuambie Mheshimiwa Junet, mimi ni mtu mdogo, lakini kiti ambacho nimekalia ni kikubwa sana. Kiti cha katibu mkuu wa chama lazima kiheshimiwe, na ndio kwa maana tumechukua hiyo bendera tumefunika huyo mwanachama. Sio kila mtu wa ODM akifariki huwa tunafunika hiyo bendera. Ni heshima kubwa ambaye tunamtunuku ndugu yetu George. Mheshimiwa Baba, jinsi ambavyo nilizungumza tukiwa kule Nairobi, mimi nilisema nimejua George kwa sababu ya ukaribu wako na wewe na kwa kufanya kazi pamoja na wewe. Ukiangalia security situation around Raila Odinga, I don't think there is a security situation that swings as wildly from one extreme to another kama security situation ya baba. Mtaamka asubuhi, mnakunywa chai huko London na watu wa diplomacy, mnasalimia marais Addis Ababa. Saa 8 inatakana uingize Raila katika uwanja ya Kamukunji, imejaa watu wanapiga kelele, wanapenda Mheshimiwa Raila Odinga, na hiyo mapenzi ni hatari hata kwa baba mwenyewe. Halafu siku ingine inahitajika umtoe kule Embakasi South, akipigwa tear gas na risasi, uhakikishe kwamba amefika kwa Mama Ida akiwa mzima. That is how wild the security situation around Raila Odinga swings. And this gentleman you see here, he did it with a lot of grace. Na tunataka tuseme kwa niaba ya chama cha ODM, poleni sana kwa kumpoteza George. Kama katibu nina majukumu ya kikatiba chini ya chama cha ODM. Nataka mpe
Anyway, mumesikia hiyo? Eh? Mumesikia hiyo? Let me tell you, my sisters, if our country could share direct messages zenye hazina violent, zenye hazina hatred speeches, zenye hazina uchochezi, I'm telling you the truth, hizi vitu zenye mnaonanga za matear gas sijui nini nini hamngeona. Let me ask you, mbona Sifuna hakutolewa hapo juu na mabodyguard na DCI?
Why do you think hakutolewa hapo juu? Kwa hiyo nini akiongea? Yes?
Hey, hawa watu wangekatazwa.
Eh?
Wangekatazwa vibaya sana.
Ati?
Hapo kungekuwa na vita.
Eh?
Hatari. Hiyo ni vita.
Why? Sasa this is now what I want you to understand. Just do the right thing at the right time and at the right place. Huyu jamaa hiyo speech yake hapo yenye alipeana, mimi siwezi sema wallahi iko irrelevant ama nini. Obvious, a politician is a politician and na wameelewa na hiyo politician. Wako yani wako drunk na politician. Hata kama maybe watu wamekuja matango ataongea hiyo mambo ya politics.
Lazima.
Sawa? Hiyo formula yenye nani alitumia ni mzuri sana tena sana. I could urge even that guy mwenye aliandikia wale watoto play, sawa? I learn some aspects kutoka kwa Sifuna. Just be free, be you. Usitumie political advantage vibaya, unaona? Hiyo design yenye Sifuna ameaddress rais vizuri hivyo, ameaddress Raila mwenyewe, ameaddress ya nao watu wote na amewaambia kitu yenye iko. By the way, that is the right way to go.
Bora hujamwattack vibaya.
Bora hujamwattack vibaya.
Umeenda, lakini the problem is hawa utasikia tu Sifuna amejibiwa. Si uongo. Kesho utaamka uone Sifuna who has answered Sifuna, who has sijui amefanya nini, amejibu Sifuna. Hiyo tu ndio watu wa politics wanajua. When somebody says the reality, mnakuja mnaanza, oh, alifanya makosa, oh, ikufaa aseme hivyo, ilifaa aseme hivyo. Hata wewe ungekuwa hapo, ile tu yenye ukweli tu moja yenye itaumiza president ungetoa na uone ni kama ati umefinya finya. Ile tu yenye unatoa moja ndio inamharibu akili. So if you have the reality and you have that person right there, well, ongea tu.
Chicks Phoenix anasema ameambiwa na Wajackoyah aombe Butere Girls msamaha. Then kuna huyu HFG. HFG unapotaga unakuja unatokezea tena. Sema reshuffles ni kawaida kwenye serikali yoyote. But or reshuffles are every 2 months should be happening, yeah? Every 1 week should be
Huyo namjua anakujanga wakati akisikia tu reshuffle anaingia.
reshuffles, rami najua.
Nani?
Hiyo HFG. Akisema reshuffles,
Anaingia, anaingia.
well, ako hapo, that is a discussion. It's like ametag mahali YouTube anasikia reshuffles zinamtag. Reshuffles zimesema mahali enda ubonge.
Zinamtag zimesemwa mahali.